Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako aliyetukuka. Alladhi khalaqa fasawwa, Mola ambaye ndiye aliyeumba na akakiweka sawa sawa kila alichokiumba. Walladhi qaddara fahada, na ndiye Mola ambaye amewakadiria viumbe wake akawaongoza kwenye kufikia mahitajio yao. Walladhi akhraja almar'a, na ndiye ambaye ameotesha mimea mibichi mizuri. Faja'alahu ghuthaan ahwa, alafu mimea hiyo hiyo huitoeshea uhai ikawa ni majani makavu yanayopeperuka. Kwa hiyo ni Mola ambaye huhuisha na kufisha, anaweka na kuondoa, analeta na kurejesha. Tulifikia hapo katika darsa iliyopita. Leo tutaondokea kwenye aya ya 6. Aya ya 6 na zinazofuata mbele yake zinatukumbusha neema ambayo Allah amemneemesha nayo mtume wake, mtume aliyekuwa na jina la Ummiyun, mtume asiyejua kusoma na kuandika, lakini Allah akamfanya mwalimu akauelimisha ulimwengu mzima, na alimuhifadhisha na akawa hasahau. Ndo aya tunazosoma leo. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na wala hutosahau. Yadhkuru Allahu ta'ala min huna, Allah mtukufu kutoka hapa anatutajia dalaila qudratihi, dalili za uwezo wake, wa wahdaniyatihi, na dalili zinazoonyesha kuwa yeye yuko peke yake. Dhikru fadlihi wa in'amihi ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam, au dhakara fadlahu wa in'amahu ala rasulihi, ametutajia Allah fadhila zake na neema zake alizomneemesha nazo mtume wake sallallahu alayhi wasallama. Faqala, akasema, sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hutosahau. Sanuqri'uka ya Muhammadun, tutakusomesha ewe Muhammad, hadha alquran alazima, hii Qur'ani tukufu. Fatahfadhahu fi sadrika wala tansahu, utaihifadhi moyoni na hutoisahau. Illa ma shaa Allahu, ila utakachokisahau ni kile ambacho Allah anataka ukisahau. Innahu ya'lamu aljahra wama yakhfa, kwa sababu Allah anajua yaliyo dhahiri na yaliyofichikana. Tunaambiwa tunaposoma sira, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapupa anaposomeshwa, huwa anayadaka yale maneno ya anayemsomesha njiani na kuyakariri. Mfano ambiwa alhamdu, basi analirejea rejea lile neno alhamdu alhamdu alhamdu, wakati anaambiwa mengine anataka ashike lile analoambiwa mwanzo, alikariri mara kadhaa ili alihifadhi asilisahau. Na wakati anapofanya hiyo takrir, kuna maneno mengine anaambiwa. Ni kama vile alivyoambiwa kwenye Suratul Qiyama, La tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, hebu kuwa na utulivu unaposomeshwa, usikariri, usitikise ulimi wako kwa kukariri sana maneno kwa pupa ya kutaka kuyahifadhi. Hebu kuwa na utulivu. La tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usiwe na haraka ya kutikisa ulimi wako kukariri maneno kwa pupa ya kutaka kuyahifadhi. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, ni jukumu letu sisi kukukusanyia masomo tunayotaka kukusomesha, na halafu tutakusomesha. Leo unatakiwa usome nini, utasomeshwa. Fa idha qara'nahu, basi tunapokusomesha, fattabi' qur'anahu, fuata ule utaratibu unaosomeshwa. Mwache mwalimu akariri anachotaka kukusomesha, msikilize kwa makini. Atakapotulia yeye, ni nafasi yako sasa wewe kurecite, kusoma, kurudia. Sio yeye hajesha kusema na wewe unakariri kusema, itakuwa hatuendi vizuri. Fa idha qara'nahu, tukishakusomesha jambo au aya, fattabi' qur'anahu, na wewe ndo utafuatisha vile ulivyosomeshwa. Thumma inna alaina bayana, halafu kukutafsiria, kukuchanganulia pia ni jukumu letu. Kama huelewi maana, tutakufundisha maana yake. Yani tumeamua kukusomesha, tutakusomesha tu. Kwa hiyo usiwe na papara, fuata utaratibu. Kwa hiyo akawa anatulia, mwalimu anasoma mpaka anapomaliza, alafu na yeye akiambiwa arudie, anarudia vile vile kama alivyofundishwa. Na ilikuwa kila anachokaririwa kinabaki moyoni, hasahau wala hababaiki. Kwa hiyo hapa kaambiwa sanuqri'uka ya Muhammadun, tutakusomea ewe Muhammad hii Qur'ani. Fala tansa, na ukisomewa hutosahau. Yani wewe ukisomewa ndo kimekaa hicho. Sanuqri'uka ya Muhammadun in hadha alqur'ana alazima, tutakusomea ewe Muhammad hii Qur'ani tukufu. Fatahfadhahu fi sadrika wala tansahu, utakuwa na uwezo wa kuihifadhi moyoni mwako na katu hutoisahau. Illa ma sha Allahu, ila utasahau kile ambacho Allah anataka usahau. Yani lakin ma arada Allahu naskhahu fa innaka tansahu, lakini kile ambacho Allah atataka kukifuta, kukiondoa baada ya kukiweka, basi utakisahau. Wakati huo wa ujinga, watu walikuwa hawana ustaarabu, wametopea katika upotovu, na kumtoa mtu kutoka hali moja ukamrukisha mpaka ukamleta unapotaka wewe, kuna mazingira mengine inakuwa si sahihi kumchupisha mtu. Watu walikuwa wanaelekezwa kwenye haki taratibu, gradually. Kwa hiyo kulikuwa kuna maagizo mengine hushuka yanahitajika yafanye kazi kwa muda tu, yamtoe mtu hapa yampeleke hapa, na mwingine yanamtoa huku yanamleta hapa. Lakini hapa sio makusudio. Wakitolewa hapa wanatakiwa waende hapa, hapa waende huku. Kwa hiyo haya ya msingi ya awali, mengine yalikuwa ni ya muda. Linakuja agizo on temporary term, anatakiwa alifanyie kazi kwa watu wajinga waliopotea, waliotopea, awatoe kwenye hali moja awaweke kwenye hali nyingine. Lakini wakati alipokuwa kapata watu wanaoweza kuwa ni wasaidizi wake wametoka katika ule ujinga uliokithiri, sasa wanasomesheka vizuri. Kuna maagizo mengine yalikuwa hayahitajiki, yalikuwa yameshapitwa na wakati, muda wake umeisha. Kwa hiyo kitu kama alikuwa mtume kapewa kakifanyia kazi, alafu yeye akakisahau, automatically kinakuwa kimeondoka kwenye nafsi za watu wengine, hakisikiki kikikaririwa tena kikarudiwa tena. Kilichokuwa hakitakiwi kisahaulike, hakisahau mtume. Kwa hiyo atakuwa anakipitia mara kwa mara kila kinapohitajika, kama tunavyokariri Suratul Fatiha kila sala mpaka itakwisha dunia, ni nguzo tunaambiwa kwenye sala. Kwa hiyo yako maagizo yalikuja kwake yafanye kazi kwa muda, Alafu yakaondoshwa akayasahau na umma umeyasahau, na mengine yaliyotakiwa kudumu yamebaki na yataendelea kubaki mpaka kitakuja kiyama. Kwa hiyo illa ma sha Allah, utayasahau yale ambayo Allah atataka uyasahau, lakini atakayotaka yabaki utayahifadhi na hutoyasahau. Yani maana yake lakin ma arada Allahu naskhahu, lakini kuna maagizo ambayo Allah atataka kuyafuta, kayaleta yatumike kwa muda, alafu atayafuta, atayaondoa. Fa innaka tansahu, mambo kama hayo kuyaondoa kwake wewe utayasahau moyoni, na ukiyasahau hayatarudiwa tena, kwa hiyo yatapotea. Wa fi hadhihi alayati, katika aya hii mu'jizatu lahu alayhi salatu wassalam, tunafundishwa muujiza katika miujiza aliyopewa yeye Mtume alayhi salatu wassalam. Liannahu kana ummiyan, kwa sababu mtume wetu alikuwa hana elimu ya msingi, hakusoma. Kwa hiyo alikuwa ni illiterate, palipoandikwa hawezi kusoma, na anachokijua yeye hawezi kumwandikia mtu. Alikuwa katika makuzi hayo katika utoto wake, ni yatima, na zama zile yatima alikuwa hathaminiwi. Kama kuna watu wanaosomesha basi wanasomesha watoto wao, lakini Allah alimlea mwenyewe akamfundisha adabu, tabia njema, uaminifu, uadilifu, ukweli, mpaka watu wakampenda kwa jinsi alivyokuwa ni mbora wa tabia. Sasa mtu ambaye hajui kusoma na kuandika, lakini angalia material nyingi ambazo kasomeshwa na akazihifadhi, akawa yeye ndo mwalimu wa kujibu maswali, kutoa miongozo, kuwatoa watu kusikofaa, akawapeleka kunakofaa. Huu ni muujiza wa mtume wetu huyu ambaye kana ummiyan, alikuwa ni mtu asiyejua kusoma na kuandika. La yaqra'u wala yaktubu, hajui kusoma palipoandikwa, wala anachokijua yeye hawezi kumwandikia mtu. Wakana maa dhalik, lakini pamoja na hali hiyo ya illiteracy, alikuwa mtume wetu la yansa ma aqra'ahu Jibril alayhi salam, hasahau chochote anachosomeshwa na Jibril alayhi salam. Alikuwa anasoma kama wanavyosoma wanafunzi wa vyuo vikuu, anasimama lecturer ashiki chaki ukaandika notes, anasimama lecturer akatoa lecture yake. Wewe mwenyewe unajulikana ni mtu msomi, una maarifa mengi, una hadidu rejea, kuna vitabu vya reference, kuna na mambo mengine utaenda kwa wakati wako kufanya mtala, lakini lecturer anakuja kukupa lecture, inatosha kuwa umesoma siku hiyo. Kwa hiyo Jibrili alikuwa anakuja na aya alizopewa amfikishie, anamfikishia. Asipofahamu yeye ndo anakuwa mwalimu, anampa elaboration, maelekezo, ufafanuzi, tafsiri. Halafu akiondoka mtume hajasahau hata kimoja. Darsa aliyopewa yote kaihifadhi moyoni. Ni muujiza katika miujiza aliyokuwa nayo. Wa kaunuhu yahfadhu hadha alkitabi alazimi, na kuwa kwake mtume na uwezo wa kukihifadhi kitabu hiki kitukufu, min ghairi dirasatin wala tikrari, pasi na kudarisi, kudurusi au kurejea rejea masomo yake. Wala yansahu abada, na alikuwa hasahau katu. Anasomeshwa sasa hivi somo, inaweza ikapita muda dakika kadhaa au masaa kadhaa, ikihitajika anakuja kupewa somo jingine. Akipewa somo jingine, sio maana lile la mwanzo alisahau, lile kahifadhi na jingine anahifadhi. Kwa hiyo kila siku anapewa vitu vipya na vyote kavihifadhi accurately, bila kufanya makosa au kuchanganya cha huku na cha kule. Zoezi hili min a'dhami albarahin, ni katika dalili kubwa ala sidqi nubuwatihi sallallahu alayhi wasallam, zinazoonyesha ukweli wa utume wake sallallahu alayhi wasallam. Hakukuwa na mtu mwingine mwenye capacity kama hiyo, yeye ndo kawezeshwa awe hivyo. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, hadha ikhbaru min Allah ta'ala, Hii ni taarifa ametuwasilishia Allah subhanahu wa ta'ala, ametukhabarisha Allah habari hii. Wa wa'dun, na pia ni ahadi, lirasulihi sallallahu alayhi wasallama, amemkhabarisha mtume wake na anamuahidi biannahu, kwamba yeye Allah sayuqri'uhu qira'atan, atamsomesha masomo la yansaha, ambayo baada ya kusomeshwa hatoyasahau. Kwa hiyo usiwe na papara, kuwa na utulivu wakati ukisomeshwa. Chochote utakachosomeshwa hicho kimekaa na hutokisahau. Aliandaliwa hivyo. Innahu, hakika ya huyo Mola wako ambaye atakayotaka uyasahau utayasahau. Nakuja ila masha Allah, ila utaweza kuyasahau yale ambayo Allah atataka uyasahau. Kwa nini? Kuna mengine atataka uyasahau. Innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa, anajua anachokifanya, anayajua mambo ya dhahiri yanayoonekana Mola wako, na anayajua ya siri ambayo yamefichikana hayajulikani. Kwa hiyo ana maana yake kwenye anachotaka kiwepo, na pia ana maana yake kuwa analeta cha muda alafu kiondoke, na pia ana maana yake kwamba hichi nimekitumia lakini sasa ninakiondoa, hakimo kwenye matumizi. Anajua anachokifanya. Yaalamu, Allah anajua aljahra wa ma yakhfa, mambo ya dhahiri na yaliyofichikana. Ai, maana yake huwa taala, yeye Allah mtukufu, alimun bima yujhiru bihi alibada, anayajua mambo yote ambayo waja wake wanayadhihirisha, wanayafanya kwa wazi. Wama yukhfunahu, na pia Allah anayajua mambo ambayo waja wake wanayaficha, min alaqwali wal af'ali, katika maneno yao na matendo yao. Kuna maneno ya viumbe husemwa hadharani yakatangazwa, Allah anayajua na anajua makusudio ya wasemaji. Lakini kuna maneno yanakuwa ni siri za watu, hayatangai hadharani, wanakaa tu wawili wakanong'ona, Allah pia anayajua. Na kuna matendo vile vile hutendwa wazi wazi hadharani, watu wote wakajua pametendwa jambo fulani na ametenda fulani au wametenda akina fulani. Lakini kuna matendo mengine ya watu huwa ni siri yao, ukasikia tu yamefanywa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo Allah yote anayajua, yanayofanywa wazi anayajua, na yale ya siri yanayofichwa anayajua. La takhfa alayhi khafiyatun, kwa Allah hakijifichi chochote kile ambacho kinaonekanwa labda ni kitu cha kujificha. Hichi kiduchu hakiwezi kuonekanwa, kwa Allah hakuna kitu kama hicho. La takhfa ala Allahi khafiyatun, kwa Allah hakijifichi kitu chochote ambacho mbele yenu mnaona hichi ni kitu cha kufichikana. Allah anajua kila kitu mpaka vidogo vidogo. Fil ardi wala fi samai, kama kiko kitu cha kufichika mbinguni na ardhini, basi kitafichika kwa viumbe wawe hawajakiona hawakijui, lakini Allah anajua kila kitu, vidogo na vikubwa, vya dhahiri na vya siri, vinavyoonekana na visivyoonekana, vilivyokuwepo na ambavyo havijaja havijakuwepo, kila kitu Allah anajua. Kwa hiyo yote yanayojiri katika ulimwengu yanafanyika kwa ilmu yake iliyokamilika. Hakuna kitu ambacho Allah hajui kwenye ulimwengu wake huu. Anajua siri na anajua dhahiri. Wanuyassiruka lilyusra, zote ni ahadi ameahidiwa Mtume. Wanuyassiruka, tutakurahisishia, lilyusra, utatekeleza majukumu yako haya uliopewa kwa wepesi kabisa. Umepewa jukumu kubwa hili la uongozi, na mwenyewe una pupa ya kuona mimi nimepewa jambo hili gumu katika umri huu, nishakuwa mtu mzima. Lakini yote hayo sio dharura. Allah atakuwepesishia na utafanya majukumu yako kwa wepesi kabisa. Wanuyassiruka lilyusra, tutakurahisishia uyatekeleze majukumu yako haya kwa wepesi kabisa. Wanuwafiquka, tutakuwafikisha, tutakuwezesha, tutakumakinisha lishariati samha, Kukupa utendaji wa shughuli zako za usimamizi wa umma chini ya sharia inayokubaliana na maumbile ya binadamu. Albalighati lyusri, tena utasimamia majukumu hayo kwa wepesi usiokuwa wa kawaida, yani kwa wepesi mno, kwa wepesi kuliko maelezo utafanya majukumu yako haya, yasikupe presha. Tulisoma huko nyuma tuliposoma Suratul Isra, alam nashrah laka sadrak, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama, na pia tulisoma tuliposoma suratu Iqra, Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikufa baba yake wakati yeye ni mimba tumboni kwa mama yake. Kwa hiyo kazaliwa hakumuona baba yake, na alikaa na mama yake. Baada ya kufika umri wa miaka 4 Mtume, mama naye akafariki. Kwa hiyo kafa mama yake, yuko katika umri mdogo, bado hajafikia kiwango cha kuishi maisha ya kujitegemea, alikuwa kwenye umri tegemezi. Mazingira ya wakati ule, watoto mayatima walikuwa wananyanyasika mno. Hakuna mtu anayejali kulea mtoto wa mwenziwe. Kila mtu ana pay concentration kwa 100% kwa wanawe tu. Hata kama kaka mdogo wake kafariki, watoto wa mdogo wake wanakuwa hawamuhusu. Na ikitokezea kafa mtu na mwenye mali, mazingira ya wakati ule, mali ya marehemu hawarithi watoto wadogo, wala harithi mwanamke. Wanasema mtoto mdogo hayumo kwenye mirathi. Sasa kumbe yeye ndo mtegemezi zaidi wa mirathi ya baba yake, lakini alikuwa ananyimwa. Ala kulli hali, mtoto yatima kipindi kile alikuwa anaishi katika mazingira magumu na anakuwa kwenye mazingira ambayo yanampa ile psychological torture. Lakini Allah amemwandaa mtume wake huyu tangu huo udogo na mazingira ya uyatima, kamuandaa, kamkuza, kamlea mwenyewe kwenye makuzi ya ajabu kabisa. Akawa hakushiriki kufanya tendo lolote katika matendo ya ujinga wanayoyafanya watu na akili zao timamu, wala hakuishi katika kusumbuka na udhalilifu wa uyatima, akakaa kama hana mtunzaji. Allah akamwambia, alam yajidka yatiman faawa, kwenye suratu Duha, kwani wewe Mola wako si alikukuta yatima wakati mayatima wanadhalilika? Faawa, Mola wako kakutunza, umekuwa vizuri. Wawajadaka dallan, na amekukuta kwenye mazingira ya upotovu, watu wote majahili wapotovu, lakini hukuathiriwa wewe makuzi yako, ujana wako na maisha ya upotovu uliokuwepo. Fahada, Mola wako kakuongoa, hukushiriki tendo la ujahili hata moja. Wawajadaka ailan, Mola wako kakukuta masikini, yani ulikuwa kwenye kiwango kikubwa cha umasikini. Faaghna, akakufanya uwe tajiri. Mtume hakuwa tajiri wa mali, lakini alikuwa ni mtu hata matajiri wanamthamini. Wale wenye amana zao kubwa kubwa, hakukuwa na banking system wakati ule, wanamuamini kumwekea yeye amana zao kubwa kubwa zenye thamani. Nishikie. Na siku yoyote mwenyewe mwenye chake akitaka kuja kuchukua, anakikuta kiko mfungo ule ule alivyokiweka, sio kwamba alijikopesha halafu akakirejesha. Anahifadhi amana kubwa kubwa za watu. Kwa hiyo alikuwa akaleleka. Kwa hiyo Allah akamwambia, kama ambavyo wewe ulitunzwa kwenye uyatima na ukahifadhiwa na upotovu kwenye mazingira ya ujinga, na pia ukafanywa ni mwenye kinaya, ukaishi kama tajiri hali ya kuwa wewe mnyonge, basi hayo na wewe uyalipe. Fa amma alyatima fala taqhar. Sasa hivi una dhamana kubwa ya uongozi. Chini ya uongozi wako hakikisha mtoto yatima hadhaliliki. Wa amma saila fala tanhar, Na chini ya uongozi wako asidhalilike mtu masikini kwa sababu ya kuombaomba kwake. Usimkemee mtu mwenye kuomba, jua na wewe ushapitia hayo mazingira, una uzoefu nayo. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, na kuwa ni mtu mwerevu wa kusimulia neema za Mola wako. Mola wako akikupa neema, zitendee haki hizo neema za Mola wako. Kwa hiyo alikuwa na jukumu kubwa la uongozi wa umma ambao una kila aina ya watu wasiokuwa sawa. Yeye kaambiwa awatoe kwenye viza, awalete kwenye nuru. Ni suala gumu, lakini kaambiwa ataepesishiwa na atalifanya na kulisimamia jukumu lake kwa wepesi kabisa. Nuwafiquka lishariati samhati albalighati lyusri, tutakuwafikisha kwenye sharia hii inayokubaliana na maumbile ya wanadamu, usimamie majukumu yako kwa wepesi mkubwa mno, kwa wepesi sana. Allati hiya aisaru wa ashalu sharai samawiya, sharia uliopewa wewe ya kusimamia mwenendo wa jamii yako ni sharia nyepesi inayochukuana, inakubaliana na maumbile ya binadamu kuliko sharia zote zilizoteremshwa kutoka mbinguni. Sharia za Uislamu ndo zinakop na mazingira ya binadamu. Wa hiya shariatul Islam, sharia hii ni sharia ya Uislamu. Kwa hiyo soma, alafu fanya implementation kwenye unachokisoma, simamia majukumu yako vizuri na Allah atakuepesishia. Jukumu ni kubwa, lakini kwako litakuwa jepesi tu. Kuanzia hapo, aya zinazofuata Allah anamwambia mtume wake, fadhakir in nafaati dhikra. Hili ni somo jingine. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hutosahau. Kwa hiyo usifanye papara, fatilia taratibu masomo yako. Illa ma sha Allah, ila utakachosahau Allah kataka ukisahau, atakachotaka kibaki hutokisahau. Na hicho ambacho utakisahau ni kwa sababu Allah anafanya intentionally, makusudi. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa, Mola wako anajua mambo ya dhahiri na anayajua yaliyofichikana. Wanuyassiruka lilyusra, na tutakurahisishia usimamie mambo haya kwa wepesi mno. Hayo yalikuwa ni masala ya neema alizoneemeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya ifuatayo anasema fadhakir in nafaati dhikra. Hapa kuna somo anasomeshwa uslubu wa kufanya dawa, utaratibu na nidhamu ya kulingania. Allah anapenda akimpa mja wake jambo, au anapenda mja wake anapofanya jambo alifanye kwa efficiency ya hali ya juu, ajue kila jambo kuliweka mahala pake, la kutangulizwa mbele namba moja liwe namba moja, na linalohitaji kuwekwa namba 5 liwekwe kwenye nafasi yake namba 5. Usifosi jambo ambalo muda wake wakati wake haujafika, mazingira sio rafiki, lifanyike tu. Uwe na werevu wa kujua kuchagua hili sasa hivi linatekelezeka na kwa faida, hili linatekelezeka lakini litatekelezeka kwa hasara. Kwa hiyo jambo lolote ambalo lina madhara au lina hasara, kuna kanuni ya usuli alfiqhi inasema darul mafasidi muqaddamun ala jalbi almasalih. Kama kuna mambo mawili tunayahitaji kwetu sisi ni muhimu, lakini hili moja tunao uwezo wa kulifikia tukapata tunachokitafuta, lakini tutakipata chini ya madhara makubwa. Maharibiko lazima yatokee. Kwa wakati huu haliwezekani kufanyika tukanufaika nalo bila ya madhara, basi hili huwa linatakiwa liakhirishwe, kwa sababu madhara kwenye Uislamu yanatangulizwa mbele kuondoshwa. Tunatanguliza kuyaondosha madhara kuliko kung'ang'ania kutafuta maslahi kwenye jambo husika. Darul mafasidi, kuondosha maharibiko, madhara, muqaddamun, kunapewa kipaumbele min dar'il masalih, kuliko kuvutia maslahi. Darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih, kuondosha maharibiko kunapewa kipaumbele kuliko kuvutia maslahi. Kwa hiyo kuna jambo lina maslahi nasi, lakini tukiliendea kutafuta hayo maslahi panapatikana madhara, hilo linakuwa moja kwa moja ni haramu, halifai. Au kama inawezekana sio sasa, kwa wakati ujao tunaweza kulifanya tukanufaika nalo bila ya madhara, hilo si la kufanywa sasa, liahirishwe mpaka ufike wakati mwafaka, au tutengeneze mazingira kwanza ya kuondosha hayo madhara, ndo tutengeneze mwanya wa kulifikia tunalolihitaji bila ya madhara yoyote. Uislamu ndo unafundisha hivyo. Kwa hiyo Mtume katumwa ni mfikishaji, ni muongoaji wa watu, awatoe kwenye viza awapeleke kwenye nuru, lakini asifanye cruelty, asiwe mbabe, asifosi. Allah akamwambia hivi, fadhakir in nafaati dhikra innama anta mudhakirun lasta alaihim bimusaitir. Tumepita kwenye suratu Ghashia. Wewe ni mfikishaji, si mlazimishaji. Sasa na hapa kaambiwa fadhakir in nafaati dhikra, kumbusha watu, somesha watu kwa namna ambayo kwanza mwenyewe ujiridhishe hapa manufaa yatapatikana. Yani fadhakir ya Muhammadun, fikisha, kumbusha ewe Muhammad, bihadha alqur'ani, kwa kutumia hii Qur'ani, haithu, kwa namna ambayo, fundisha kwa namna ambayo tanfa'u almau'izatu watadhkiratu, manufaa yatapatikana, manufaa kwa mawaidha yako utakayotoa au kwa ukumbusho wako utakaokumbusha. Lazima uangalie mazingira, aina ya watu ninaosema nao, kauli nitakayotumia kwa watu hawa itapokelewaje? Maana wakati mwingine hata istilahati zinamata. Unaweza ukatumia neno mahala, kumbe wenyewe neno hilo kwao matusi. Kama uende kae kule kusini ukazungumze tembo, habari ya tembo, ni kweli jina sahihi la Kiswahili, lakini kwa mazingira ya kwao matusi, utawafanya watu sasa waoneane haya, wachomoke kidogo kidogo, wanaheshimiana, umetukana. Kwa hiyo neno hili ukienda kuzungumza na watu hawa si muwafaka kutumia, ujue hicho kitu. Hapa panafanyika makosa, lakini makosa haya ni makosa ambayo wameyazoea hawa watu, wanahisi kama ni jambo la kawaida. Nikisema hapa niende na hasira nizungumze kwa nini watu wanafanya makosa, nitaharibu. Kwa hiyo tumia njia nyingine ambayo ya kirafiki kabisa. Hili jambo unataka ulikomeshe, lakini kwanza miliki nafsi za wale unaotaka kuwaondoshea jambo walilolizoea. Sema na nyoyo zao, utumie lugha rafiki kwa namna ambayo nyoyoni mwao uwe na uwezo wa kuwabadilishia. Ili jambo wamelizoea, wanalipenda, lakini ukiwavamia kwa nguvu, kwa maneno makali, mtakosana. Pia kuna katika Qur'ani sura ya 3 Allah kamwambia mtume wake, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, wewe mtume wangu, kwa sababu ya rehma inayotokana na Allah umekuwa ni kiongozi laini kwa watu wako. Kila mtu anajisikia wewe ni rafiki kwake, kila mtu hana ugumu wa kukukabili, kukufika, ni mtu wa watu, umekuwa laini kwa watu. Walau kunta fazzan, ungekuwa na maneno magumu ya shutuma, kamata huyo, weka ndani, ndo nini, ujinga gani unafanya? Ghalidha alqalbi, ungekuwa ni mtu mwenye moyo mgumu kwa watu. Lanfadhu min haulika, watu wangekukimbia, badala ya kukukimbilia wangekukimbia. Lakini umejitengenezea mazingira ya kupunguza maadui na ukatengeneza urafiki na kila mtu. Kila mtu wewe umekuwa ni mtu rahisi kukufikia kwa tabia zako nzuri. Kwa hiyo ni hivi vitu ambavyo walikuwa wanafundishwa. Umeambiwa ukumbushe, umeambiwa utoe mawaidha, lakini zingatia kabla hujasema. Zingatia vitu vingi kabla hujasema, kabla hujakumbusha. Namna gani kukumbusha kwangu kunaweza kukaleta manufaa. Fadhakir, kumbusha, in nafaati dhikra, Kumbusha kwa namna ambayo kukumbusha kwako kuwe na manufaa. Kwa hiyo kuna vitu vingi utakuwa unaviangalia kabla hujafanya. Waswahili wanasema kujikwaa dole ni bora kuliko kujikwaa ulimi. Madole utajikwaa kwenye jiwe litapasuka, ukucha utang'oka, utatibu, alafu kidole kitapona. Lakini ulimi kujikwaa kwake taathira yake ni mbaya. Ulimi tu unasababisha watu wakaingia vitani, wakapigana vita, roho zikatoka. Kasema mtu kishujaa, maneno yake yamewaudhi watu wengine na wao wakajibu. Jawabu walizotoa waliokwaruzwa na wao hazikuwa nzuri, zikamuudhi zaidi huyu. Huyu ana wafuasi wake na huyu ana wafuasi wake. Jambo linaingia sasa mbugani kama moto. Watashambuliana, watarushiana vijembe mpaka mambo yatapanda, watashikiana silaha. Kwa hiyo kaambiwa awe na werevu wa kujua kupanga na kuchagua vipi unafundisha. Unaweza ukasema maneno magumu makali, lakini yakawa yamepokelewa vizuri nyoyoni, uliyemwambia akajua, lakini aliyonambia ni kweli, harushi vichwa. Lakini unaweza ukasema maneno magumu na makali, uliyemwambia hajakuelewa sasa, na yeye mwenyewe ni chizi fresh. Sasa moto utakaotoka hapo unasababisha maafa makubwa. Kwa hiyo mtume wetu ndo alikuwa mambo mengi yanayoudhiwa yeye kama yeye anayabeba, anastahimili. Anapokabiliana na watu wa aina mbalimbali, anasoma kile mnaita alama za nyakati. Alikuwa ni mstaarabu wa hali ya juu, mvumilivu wa mambo, anasamehe anayokosewa yeye binafsi kama yeye. Ndipo alipoweza kumiliki watu, akajipunguzia maadui. Makuwa na tabia ya kujipunguzia maadui, usiwe na werevu wa kujiongezea maadui. Sema mimi hakuna anayeniweza. Wapo watakao kuweza, na hata kama hawatokuweza, lakini wanaweza wakakuvurugia wakakurejesha nyuma. Kwa hiyo tafuta namna nzuri ya kusema na watu. Imefahamika eh? Namna nzuri ya kufikisha ulichotumwa ufikishe. Maana ndiyo wewe umesoma, unajua aya, unajua hadithi, lakini si unaambiwa uwafanye waliopotea waje, uwafanye walio mbali wasogee. Sasa wewe unawafaya tu, unawatia motoni, wewe kalbu nari, wewe hivi hivi, mtu unamfanya akuchukie, hata kukusikiliza hataki. Sasa wewe unafikisha vipi? Huyu huyu mbaya, tengeneza mazingira uwe karibu naye, umsogeze, upate angalau siku useme naye, aseme niko tayari kumsikiliza, kwani anasemaje? Ndiyo eh? Na ndo Mtume ndivyo alivyokuwa anafanya, alikuwa anafanya hivyo. Fadhakir in nafaati dhikra, kumbusha watu wameghafilika, wanakosea, wamepotea. Waidhi watu watoke kwenye viza waje kwenye nuru, lakini in nafaati dhikra, kwa namna ambayo mwenyewe ujiridhishe, kwa namna hii patapatikana manufaa kwa kukumbusha kwangu. Fadhakir ya Muhammadun, kumbusha watu ewe Muhammad, bihadha alqur'ani, kwa kutumia hii Qur'ani, haithu, kwa namna ambayo tanfa'u almawidhatu watadhkira, mawaidha yako na ukumbusho wako utaleta manufaa. Chagua namna nzuri ambayo hii na hisi manufaa yatapatikana ya mawaidha yangu na ukumbusho wangu. Kakaulihi taala, haya ni kama maneno yake Allah aliyosema, fadhakir bilqur'ani man yakhafu waid, kumbusha watu kwa hii Qur'ani watanufaika wale wanaoogopa siku niliyoahidiana nao kukutana nao. Kama kuna mtu mwerevu anafahamu, kakinaishwa kwa hoja na dalili kwamba duniani nitaondoka na kuna siku nitakutana naye aliyenileta hapa, huyu ukisema naye kwa Qur'ani atakuelewa. Na pia na yeye useme naye kwa namna nzuri, sio ya kumfukuza, ya kumsogeza karibu. Fadhakir bilqur'ani, kumbusha watu kwa hii Qur'ani, man yakhafu waid, wale ambao wanaogopa siku niliyoahidi kukutana nao, wakumbushe kwa Qur'ani, wataweza kuelewa na watajipanga, watafanya maandalizi. Kwa mwingine hata ukitumia mbinu nzuri ndo haelewi, haelewi.
Hao wapo na hawawezi kuepukika. Lakini wengine ambao akili zao ziko salama, nyoyo hazijaharibika, ukifanya precautions kama hizi unaweza ukaweza kupata nafasi wakakusikiliza, wakakuelewa na wakanufaika na ulichowaelewesha. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, wa minha huna, kutoka hapa kwenye aya hii, yukhadhu al-adabu fi nashri al-ilmi. Aya hii tunapata taaluma, adabu ya kusomesha, adabu ya kusambaza, kueneza elimu. Wewe msomeshaji kwanza unatakiwa uwe na adabu, ujue mbinu, ujue mazingira, uchague maneno ya kusema na uangalie unasema na akina nani. Nafahamiana? Ibn Kathir anasema kwa aya hii tunajifunza kwamba panatakiwa pawe na adabu ya kueneza elimu. Elimu ikishikwa na watu waliokuwa hawana literature, hawakusomeshwa somo la adab, badala ya kupatikana manufaa yatazaliwa madhara mengi. Kama Allah kasema waunganishwe watu, basi kuna watu watakao wagawa makundi. Kama kasema waelekezwe kwenye haki, kuna watu watawatoa kwenye haki wawaingize porini, machakani, kwa kukosa adabu. Fala yadahu inda ghairi ahlihi, elimu hutakiwi uiweke mahala pasipostahiki. Yani wewe Muislamu unampenda Mungu, unaogopa dhambi, lakini hebu chukua mfano huu. Unaambiwa hapo kuna baa njiani, watu wanalewa, wanawake sasa hivi wako kama walivyozaliwa utupu. Halafu uende na aya zako na hadithi zako ukafokefoke pale, watu weshakunywa pombe. Nyamje msikia wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, washenzi nyinyi ni watakupiga visu. Utatoka pale wewe sasa ndo majuruhi kama hujafa kabisa, na pengine kesi watashinda. Tulikuwa tumelewa, alafu kaja kututukana huyu shehe. Watakuita hivyo hivyo shehe, shehe kaja kututukana. Si mahala pake pale kwenda kusema hayo, ila kuna mtu mwingine brave enough pale pale anaweza kwenda kufanya dawa, lakini kwa mazingira ya pale. Ila kwa mie sendi makionekana sala shehe wenu mnamuona kaingia maeneo unaona, yote ni somo hili hili, fikisha kwa namna ambayo faida itapatikana, manufaa yatapatikana. Ila pale kuna watu wa maeneo yale wanaweza wakenda mle na wakasomesha somo likaeleweka kwa lugha ambayo pale inahitajika na kwa methods ambazo mle zinaweza zikawa implemented. Inafahamika vizuri. Unaweza ukaongea na mlevi na akakuelewa kwa mazingira yake. Unaweza kuelewa na mtu kashapiga bangi yake nyingi tu, lakini pia naye akakuelewa kwa mazingira yake. Alimradi ni aya fupi, lakini inatoa somo pana sana. Fadhakir in nafati dhikra. Ibn Kathir ndo anasema hivi, wa min huna yukhadhu al-adab, kutoka kwenye aya hii inachukuliwa adab fi nashri al-ilmi, ya kusambaza elimu, kusomesha elimu. Fala yadahu inda ghairi ahlihi, mwalimu haiweki elimu mahala sio pake, anaiweka mahala munasib ambapo hapa effect itapatikana. Kama qala Ali radhiallahu anhu, kama alivyosema Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, amesema Sayyidina Ali, ma anta bimuhaddithin qauman haditha, wewe Muislamu huwezi kuwasimulia watu hadithi, huwezi kuwasomesha watu somo, huwezi kuwaambia watu maneno ambayo la tablughuhu uquluhum, hayafiki kwenye akili zao. Yani ukitaka kuongea na watu Lazima ujue ninaongea na akina nani, wakoje, nitumie lugha ipi. Lugha ziko nyingi, umefahamiana? Lugha za kuongea ziko nyingi, za maneno na vitendo. Sasa usiongee na watu ambao maneno yako unayoongea hayawezi kufika kwenye akili zao. Dili na akili zao, dili na nyoyo za watu, watakuwa karibu na wewe na watakuelewa tu. Waliopata elimu walikuwa wana maneno kama hayo. Huwezi kutoka tu ukaenda ukafoka foka ukatukana ukafanyaje ukaona ndo umefikisha ujumbe. Hapana. Ongea na watu kwa namna ambayo maongezi yako ujiridhishe yanafika kwenye ufahamu wao, kwenye akili zao, kwenye nyoyo zao. Ukitaka kuwamiliki watu, miliki nyoyo zao. Usitumie tu maguvu, silaha, nini. Miliki nyoyo za watu. Ila anasema Ali huyo, ma anta bimuhaddithi qauman hadithan la tablughuhu uquluhum, huwezi kuwasemesha watu maneno ambayo hayafiki kwenye akili zao, illa kana fitnatun libadhihim, isipokuwa maneno yako hayo yatakuwa ni fitna kwa baadhi yao. Umeenda kuwaambia watu maneno lakini hayakufika kwenye akili zao, hawakuyafahamu vile ulivyotaka wayafahamu. Maneno yako yanaweza yakawa ni fitna kwa baadhi yao. Utaleta hapo mpasuko, utawagawa watu, wengine watatafsiri hivi, wengine watatafsiri hivi, na wengine sasa wanao uwezo wa kuchukua hatua, watafanya kitu, sababu yalikuwa ni maneno yako uliyoyasema. Wakala, na pia alisema Ali ibn Abi Talib, hadithu nnasa bima yaarifun, mnapoongea na watu ongeeni na watu maneno ambayo wanayafahamu. Tumieni lugha ambayo ujumbe utakuwa umefika. Atuhibuna an haya ni maneno ya Mtume. Wakala, yani kala kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithu nasa bima yaarifun, munapokwenda kuongea na watu ongeeni na watu maneno ambayo wanayafahamu, ujumbe uwe umefika. Atuhibuna an yukdhaba Allahu wa rasuluhu, nyinyi mnataka Allah na mtume wake wakadhibishwe? Alikuwa anawafundisha mtume namna ya kwenda kufikisha. Pia alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kallimu nnasa biqadri uqulihim, mnapokwenda kulingania ongeeni na watu kwa kiasi cha akili zao, muwasome hawa wataelewaje tulichokusudia, basi mtumie hiyo njia ambayo wataelewa. Lengo sio kuleta shari au kutupiana matusi au kujibizana kauli ngumu, nasema mnapeana makavu live, sio lengo. Lengo ni kwamba huyu yuko kule, sikupenda na haipendezi, nataka nimtoe aje huku. Sasa utafute the best way ya kufanya hivyo kwa mafanikio, kwa faida. Imefahamika hiyo? Fadhakir in nafa'ati dhikra, kumbusha, elekeza, elimisha, lakini jitahidi kutafuta namna ambayo kazi yako unayofanya italeta manufaa. Hili sasa jukumu umeachiwa wewe. Vipi utafanya? Unaamiliana na nani? Wewe ndo unajua. Zingatia faida ipatikane, manufaa yapatikane, sio shari, sio hasara. Na utakapofanya hivyo ukatumia ujuzi wako wa hali ya juu kusema na akili za watu kwa faida, pia watu watagawika makundi mawili. Jitahidi kuwa mwerevu kadiri itakavyowezekana, watu pia watagawanyika makundi mawili, kwa sababu dunia ndo kanuni ya kimaumbile ilivyo. Hawa waliopewa ujumbe kama huu ni mitume wateule wa Allah, lakini pia na wao walikuwa wana maadui, walikuwa wana lugha nzuri, fasaha ya kusema, walikuwa wakarimu, wana huruma, lakini pia walikuwa na maadui mpaka wamepigwa vita, mpaka roho zao zilikuwa ziko rehani, wanatakiwa wauawe. Kwa hiyo kanuni ya kimaumbile duniani hapa, kuwa mwema kadiri utakavyokuwa, kama walivyokuwa hao mitume wa Allah, wallahi hukosi adui.
Ule wema wako ni tatizo kwa watu wengine, unawaharibia maisha, unatia vitumbua vyao mchanga, hawatokupenda. Na kinyume chake, kuwa adui kadiri utakavyokuwa kama Firauni au mzidi Firauni, huko si rafiki, kwa sababu hiyo tabia yako hiyo ya cruelty ni mtaji kwa wengine, wananufaika. Nasema mzee, uzi huo huo shikilia hapo hapo, tuko pamoja na wewe. Kwa hiyo wewe ukiua wako pamoja na wewe, ukidhulumu wako pamoja na wewe. Ndo dunia ilivyo. Sasa na Mtume kaambiwa ajitahidi kuwa ni mtu anayeongea kwa faida, afikishe ujumbe kwa namna ambayo italeta manufaa, lakini pia hapasalimiki katika mazingira ya kimaumbile watu wote kuwa namna moja. Sayadhakaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa. Mnanifahamu eh? Tumia lugha nzuri, chagua method of teaching nzuri yenye faida, lakini watu watagawika hivi. Sayadhakaru man yakhsha, kwa maneno yako mazuri na ufikishaji bora, kuna watu watafahamu, wataweka katika dhikra, wataelimika, watakuelewa. Lakini hawa ni watu wanaomuogopa Mungu na wanajua hatima yao, tunakokwenda kugumu, kunahitaji maandalizi. Watakuelewa tu watu wa aina hiyo. Ila kuna wengine hapa hapa hamnazo, hawa watawasha moto. Wasayujannabuha al-ashqa. Mawaidha yako mazuri uliofikisha kiungwana, kuna watu wengine ni ashqa, ashqiya, waovu, watakukataa, watakusunaa, watatengeneza bifu, lazima watakuwa wako upande wa pili, against na wewe. Njia nzuri ya kusomesha umechagua, lugha fasaha umetumia, nia yako ni njema ya kuwapa wao jambo lenye faida, lakini kuna wengine watasupport na kuna wengine wataoppose. Hili haliepukiki duniani. Watu ndo sie, kila mmoja anapaswa na interest zake mwenyewe. Mwingine hii dunia akaona ndo kafika, malengo yake yote ni kupata mafanikio ya dunia yake. Habari ya akhera anasema mimi sikubali kama hiyo kitu ipo. Ni mtu keshaoza kabakia mchanga mtupu, anapatikanwa vipi? Sasa huyu chizi huna njia ya kumwelimisha mpaka akaelimika. Lakini wewe mwenyewe uliyepewa jukumu hili ndio unatakiwa ulifanye kwa namna ambayo ya kistaarabu. Zingatia faida ipatikane, ila kuna wengine watakosekana tu, obviously huwezi kueleweka na wote. Wengine watakukataa, watakupinga, na wengine watakuwa wamekupinga lakini wako baridi, wako kamu, wametulia. Wengine watakupinga kwa fujo, vita vitahitajika hapo. Huyu jamaa mkorofi anazingua, maneno yote yatasemwa. Mmenifahamu vizuri eh? Sasa faida ya kufikisha vizuri itapatikana kwa baadhi ya watu, lakini wengine hawatopata faida hiyo ya kufikisha ujumbe vizuri. Fadhakir in nafaati dhikra, kumbusha viumbe wenzako kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Zingatia manufaa, kuwa na adabu, somesha vizuri, lugha safi, na uwape matumaini. Usiwavunje moyo. Usiongee na watu alafu ukawa discourage. Unatakiwa uwa encourage. Ndo namna ambayo unaweza ukawin nyoyo zao. Mwambia hakuna dhambi isiyosamehewa. Kaambia wewe kwa makosa uliofanya, pombe hiyo, wewe motoni tu, wewe motoni tu. Kwani ni daftari la watu wa motoni umepewa wewe shekhe? Basi utatusajili sote humo. Mwambie mtu yeyote aliyefanya makosa akawahi kutubu kabla ya mauti kumfika, inakubaliwa toba yake, mradi awe seriously katubu kweli. Si unavyohubiri unamvunja mtu moyo, unampeleka motoni kabla hajafa. We nani? Umefahamiana eh? Hivyo ndio inavyotakiwa. Lakini pia watu watagawika makundi mawili. Sayadhakaru man yakhsha, hata ukijitahidi kufanya vizuri, kuna watu watafahamu, wale wanaoogopa, wanaomwogopa Mungu watafahamu, wataelimika, watapata dhikra, remembrance, Wataelewa masomo. Ai, maana yake sayantafiu bihadhihi adhikra, atanufaika na kukumbusha kwako hivyo vizuri ulivyokumbusha, atanufaika nako kukumbusha huko, walmawaidhatu, na atanufaika na mawaidha yako utakayotoa. Man yakhafu Allah, mtu anayemwogopa Mungu, anaelewa kweli mie ni kiumbe, yupo muumba wangu, leo niko hapa lakini kuna siku nitarudi kwake. Huyu mawaidha yanaweza yakamsaidia, anaweza akaelewa masomo, anaweza baada ya kufahamu kwake akajirekebisha. Faida itakuwa imepatikana, manufaa makubwa yatakuwa yamepatikana. Moyo wake bado uko hai, haujafa. Kwa hivyo yale aliyoambiwa yamefanya kazi. Man yakhsha Allah, anayemwogopa Allah atanufaika na mawaidha ya Qur'ani. Lakini kuna upande wa pili wa shilingi, wayatajannabuha al-ashqa, mawaidha yako atayakataa, atajiepusha nayo mtu shaqi, muovu. Wengine tangu matumboni mwa mama zao wameandikwa hadha shaqiyun, huyu muovu, huna jinsi ya kumbadilisha. Wayatajannabuha al-ashqa, mawaidha yako mazuri hayo yaliyoenda shule atayakataa tu kila mtu muovu. Yani wayarfudhuha, atayakataa ayatupilie mbali mawaidha yako mazuri. Wayabtaidu an qabuli almawaidha, atajiweka mbali na kukubali mawaidha. Alkafir, mtu aliyekafiri, hamwamini Mola wake. Almubalighu fi shaqawa, ambaye maisha yake yeye kaenda mbali katika kufanya mambo ya uovu, dhambi ndo hobi yake, sio kuomba msamaha na kujirekebisha. Kila analosikia hili ovu, yeye ndo anajipamba nalo. Halafu huna la kumwambia kwamba ogopa Mungu hapendi, utapata matatizo, unaenda kubaya, hakuelewi. Mawaidha mazuri umetoa, lakini kuna watakao kuelewa, ila uelewe, na kuna wengine pia hawatokuelewa. Kwa hiyo kwa walioelewa itakuwa ni manufaa yamepatikana. Kwa wasioelewa, jaribu pia na kwao kupunguza uadui. Usikae nao kiuadui sana, ila kaa nao kwa tahadhari na ujipange kujilinda na shari zao, maana mara nyingine wakiishiwa hoja wanakuja mwilini. Watayakataa mawaidha yako na watakuwa wako mbali na kuukubali ukweli. Watu makafiri ambao wanaishi kwa kutenda maovu ya maksudi, yale maovu ndo hobi yao hapa duniani. Sasa huyu mtu muovu al-ashqa alladhi, ni mtu ambaye yasla nara al-kubra, jazaa yake ni kwamba baada ya kumaliza starehe zake duniani atakwenda kuingia kwenye moto mkubwa. Wewe unaogopa kwamba kuna moto, lakini yeye haogopi, anasema hicho kitu hakuna, tunatishana tu. Kwa hiyo sema mpaka povu la kinywa likutoke, hakuelewi mtu kama huyu. Jazaa yake kitu anachostahiki ni kwenda motoni baada ya kushakumaliza starehe yake ya duniani. Allah kampa neema nyingi, lakini kazi misuse, hakuzitumia vizuri, hakulipa hata shukurani. Kwa hiyo Allah atakwenda kumwadhibu motoni. Wewe chukua tahadhari, kuwa na utamaduni wa kutengeneza safety precautions za shari za watu kama hawa, lakini wakishaondoka kwenye dunia hawa, Allah anasema anakwenda kuwaadhibu. Alladhi yasla nara al-kubra, ay alladhi, huyu shaqiyu ni mtu ambaye yadkhulu nara jahannama almustaira, maisha yake ya baadaye atakwenda kuingia kwenye moto wa jahannam ambao umechochewa ukachocheleka kabisa, umekolezwa umekolea. Alazima tu, tena ni moto mkubwa. Alfadhia, unadhalilisha mtu. Hapa alikuwa mtu na aiba yake, mwema, mheshimiwa, lakini kule anakwenda hana thamani yoyote, anakuwa ni kama kuni tu ya kutia jikoni. Qala Al-Hasan, amesema mwana wa chuoni huyu tabi Al-Hasan, annaru al-kubra naru al-akhirah. Kwenye aya Allah kasema yasla nara al-kubra, huyu mtu ataingia kwenye moto mkubwa. Kwani kuna moto mkubwa na mdogo? Sasa Hasan anasema annaru al-kubra, moto mkubwa, Narul akhira, ni moto wa akhira. Wasughra, na moto mdogo, naru dunia, ni huu moto tulionao hapa duniani. Wanasema wanawachuoni, lau kama cheche moja ya moto wa Jahannam itadondoshwa juu ya ardhi yetu hii, juu ya earth, sayari ya earth, wallahi itateketea yote. Lakini kwenye ardhi tuna moto mpaka wa kuyayushia chuma kikawa uji, tunautumia kwa manufaa yetu, tukatengeneza mabloki ya injini kubwa kubwa za viwandani, tukatengeneza na mambo mengine. Moto tunauhitaji na tunautumia, lakini moto wa duniani wote tunaoutumia kwa shughuli zetu mbalimbali ni moto mdogo sana ukilinganisha na moto wa akhera. Na hii ni hoja pia hawa watu wa mashakii wanaitumia kusema, nyinyi wenyewe hamjiongezi, binadamu gani atakayeishi motoni milele alafu asife? Tangu lini kitu kitiwe motoni kibaki? Kwa hiyo wao wana proof hiyo ni uongo, hakuna hicho kitu. Lakini Muumba ndo aliyesema nitakuweka motoni na hufi wala hui hai, thumma la yamutu fiha wala yahya wayatihi almautu min kulli makanin wama huwa bimayit wa min waraihi adhabun ghaliz. Mtu aliyetiwa motoni, kama utamuangalia, zinamjia zile ishara za kutaka kukata roho za kila hali, huyu jamaa sasa hivi atatutoka. Ndo anavyoishi mtu motoni hivyo, lakini hafi. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghaira, kila ngozi zikiwiva kwa moto tunamrenew. Maisha yote yanakuwa yako hivyo, yani unateketea alafu unakuwa renewed, kama unavyo renew leseni yako tu au bima ya gari kila kipindi fulani. Kule ni adhabu, na adhabu ambayo tumeambiwa ni kuishi motoni. Muumba ndo kasema utaishi motoni, na anaweza. Kwani cha ajabu kipi? Samaki ukimtoa kwenye maji, wallahi all of a sudden anakufa huku kwenye hewa, si kwa hala kwake alikoandaliwa. Lakini na wewe kama chubwi ukitumbukia mle, dakika tatu nyingi ushakuwa marehemu kwenye maji, huishi. Mti unastawi juu ya ardhi, lakini mti unaoota juu ya ardhi ukifunikwa na maji utakufa, kama ilivyotokea mafuriko wakati wa Nuhu. Lakini mbona baharini kuna miti inastawi vizuri tu, ndani kabisa ni chakula cha viumbe wa baharini. Kwa hiyo kuna miti inastawi juu na kuna miti inastawi kwenye maji. Kuna viumbe wanaishi juu, kwenye maji hawaishi, lakini kuna viumbe wanaishi kwenye maji, juu hawaishi. Allah anaweza akafanya lolote. Kwa hiyo wewe anaweza akakufanya ukaishi motoni, una roho yako hufi, lakini hupati raha ya maisha, ni adhabu. Inafahamika hivyo eh? Kwa hiyo anasema huyu Hasan al-Basri, an-narul kubra narul akhirah, moto mkubwa ni moto wa akhera, wasughra, na moto mdogo naru dunia, ni moto wote wote wa aina yote tunaotumia hapa duniani ni moto mdogo. Ataingizwa motoni kwenye moto mkubwa, thumma la yamutu fiha, kesha hatokufa mtu huyo huko motoni, wala yahya, wala hawi hai. Hawi hai kwamba huyu mtu ndo anaishi huku, lakini ana afya yake, yuko vizuri. Ile maana ya uhai motoni haitopatikana. Si ndio ushaambiwa wayatihi almautu min kulli makani, dalili zote za kwamba huyu mtu atakufa zinamjia. Kama utawaangalia watu walioko motoni wasema hawa sijui kama watachukua siku moja, lakini maisha yote yasiyo na mwisho, hiyo ndo hali yao. Wala yahya, hawawi hai, hawawi hai kwa maana ya uhai. Akhera ndo iko hivyo. La yamutu, hafi huyu mtu, fayastariha, akapumzika, kwamba ndo keshajipumzikia, kama tunavyosema maiti wetu duniani wakifa, sema keshapumzika, kaugua siku nyingi maskini. Kumbe hujui mwingine baada ya kufa ndo inaanza bashrafu ya adhabu za akhera.
Anaonja adhabu za barzakh. Sisi tunaona kapumzika kwa sababu hatuyajui yaliyoko huko mbele, ndio eh? Kwa hiyo akiingizwa motoni mtu yule aliyekuwa hapa jeuri, mbabe, anajua yeye zaidi, akiingizwa motoni, la yamutu fayastariha, hatokufa akapumzika, wala yahya alhayata tayyibata alkarima, wala hawi hai ule uhai mzuri wenye heshima, akaonekana fulani yuhai. Hawi hai kwa maana ya uhai, wala hafi uzia wa mwaka ukesha, bal huwa daimun fil adhabi washaqa. Mtu wa aina hiyo maisha yake yote ya huko ambayo hayana mwisho atakuwa anaishi kwenye adhabu na shida tu, tabu. Kwa leo tuweke kwenye aya hiyo. Narudia tena tuliposoma leo. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na wala hutosahau. Kwa hiyo usiwe na papara, kuwa na utulivu, fatilia masomo. Sanuqri'uka, tutakusomesha, fala tansa, wala hutosahau. Ila ma sha Allah, ila utasahau yale atakayotaka Allah uyasahau. Innahu ya'lamu aljahra wa ma yakhfa, kwa sababu Allah anayajua yanayodhihirishwa ya wazi na yaliyofichikana. Wanuyasiruka lilyusra, na tutakurahisishia kusimamia jukumu lako hili kwa wepesi kabisa, wala hutopata usumbufu wowote. Fadhakir, basi kumbusha, somesha, ila in nafaati dhikra, kwa namna ambayo kusomesha kwako au kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Zingatia katika kufikisha kwako ujumbe, katika kusomesha kwako masomo, zingatia manufaa yapatikane. Usitengeneze mazingira ya kuwa hueleweki au kujitengenezea chuki kwa unaowafikishia. Kuwa mstaarabu, kuwa mvumilivu, tolerance ni kitu muhimu sana. Fadhakir in nafaati dhikra, kumbusha au somesha kwa namna ambayo kukumbusha kwako au kusomesha kwako zingatia kuwa kutaleta manufaa. Na utakapofanya juhudi kama hiyo, pia watu watagawika. Sayadhakaru man yakhsha, anayemwogopa Mungu atanufaika na kukumbusha kwako au kusomesha kwako. Wayatajannabuha al-ashqa, na kukumbusha kwako atakuepuka, atakukataa yule aliyekuwa muovu, alladhi, muovu ambaye yasla nara al-kubra, ataingia kwenye moto mkubwa. Thumma, kesha akishaingia motoni, la yamutu fiha wala yahya, hafi huko motoni wala hawi hai. Tunaweka hapo kwenye aya ya 13. Tutakuja kumalizia sura yetu katika wiki inayofuata insha Allahu taala. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hutosahau, illa ma sha Allah, ila utasahau atakachotaka Allah usahau, atakachotaka kibaki kitabaki tu, hutosahau. Innahu ya'lamu aljahra wa ma yakhfa, Allah anayajua yenye kujihirishwa na anayajua yaliyofichikana. Wanuyassiruka lilyusra, na tutakurahisishia jukumu lako hili ulitekeleze kwa wepesi kabisa. Fadhakir, basi kumbusha au somesha, in nafaati dhikra, kwa namna ambayo patapatikanwa manufaa katika kusomesha kwako au kukumbusha kwako. Na ukijitahidi kufanya hivyo, sayadhakaru man yakhsha, atafahamu yule anayemwogopa Mungu, wayatajannabuha al-ashqa, na atakataa kufahamu mtu muovu, alladhi, muovu ambaye yasla nara al-kubra, ataingia kwenye moto mkubwa wa akhira. Thumma la yamutu fiha wala yahya, kisha huko motoni mtu hafi wala hawi hai. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'matak allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma hdina bihudak waj'alna minal ladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wala mudillin silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbaka wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tukulan wa la hawla lana wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.